Yo yaka pembeni, nazali sewa yo ya motema. Tovandi bomwana, tomeseninga na yo dunia. Tobandi bomwana kimoninga na miso ya mama. Ezali mabe na yoka okomi na pasi naza te. Nakoya na Kenya, naya kozwa yo, tozonga na Kinshasa. Ya Elodie Mapasa, lokumu ya famille boti wapi? Ya Elodie Mapasa, lokumu ya famille boti wapi? Kikamarade ya bomwana ntango mosusu elekaka bondeko. Toyebani bomwana, totamboli Kenya mobimba nga na yo. Nairobi, Mombasa, Nakuru, Kisumu, toyebani. Harambee, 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 nyayo. Nake Nairobi, onasalisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni. Nake Nairobi, onasalisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni. Nake Nairobi, onasalisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni. Nake Nairobi, onasalisa duni. Nake Nairobi, nakozonga na duni.
Mwalimu akiingia darasani watu wasimama. Sasa akisema jambo tunasimama, si ndio? Ama nyie hapana wanafunzi? Mko sawa kile? Ah, karibuni.
Ghufranaka rabbana wa ilaikal masir wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa utukufu wako Na uwezo wako ambao kwamba umetufanya pako ukatuwezesha kufika sehemu kama hii kumuunga ndugu yetu. Ya Allah, tunakuomba tujalie kheri ya Rabbil Alamin, umpatie kheri kiongozi chetu ya Rabb, kiongozi wetu ya Rabbil Alamin, aweze kumshikilia Sheikh Sidiki kwa kila wakati ya Rabbil Alamin. Ya Allah, Mwenyezi Mungu, pia tunakuomba vile vile wanafunzi ambao kwamba wamehitimu, ya Allah jalia ujuzi ambao kwamba wameupata hapa, wakitoka tu wakaweze kupata makazi ya Rabbil Alamin, birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.
Mbele yenu tuko na wanafunzi ambao wamehitimu kwa machines ambao operator. Kabla hatujaanza na program, nitakupatia just a small written speech. Today we gather to celebrate a significant achievement in your journey as a plant machine operators. Your dedication, hard work and perseverance has paid off, and you should be proud of yourself. It's a privilege to be part of this momentous occasion and to witness the culmination of your hard work and dedication. Graduations, as I look at you, I'm filled with immense pride. Over the past month, I have seen you grow, learn, and evolve into the remarkable individuals you are today. You have faced challenges, embraced new opportunities, and achieved so much. Today is a day to reflect on your journey and to celebrate just the end of a plant machine training, but a beginning of a new chapter in your lives. Remember that this is just the start of a long journey, learning and growth. Embrace the future with the same enthusiasm and determination that got you here. To the teachers, thank you for your support and encouragement. Your dedication has been a crucial part of plant machine operators' success. Graduates, as you step into the future, carry with you the lesson you have learned, the friendship you have made, and the values you hold dear. Be brave, be kind, and always strive to be the best version of yourself. A short advice: be proactive, anticipate challenges, identify opportunities for improvement, and take initiative to implement changes. Last but not least, as you move forward in your careers, remember that your skills and expertise are valuable assets to your organization. I wish you all the best in your future endeavors, and congratulations you once again on this achievement. Karibu sana.
Assalamu alaikum. I think the program has already started. So we should call you that because we have that faith. So welcome, Mr. Magara, to give a word to our faculties and teachers and guests.
Maybe if you can allow me to use Swahili, because this is one of the language that we can be able to follow. It will be far much better so that we are able to go at bar. Allow me, my MC.
Yes, you are allowed.
Thank you so much. Wapendwa, kitu cha kwanza ni kumshukuru mheshimiwa. Si rahisi sana kupata mheshimiwa apate ratiba yake ifunje shughuli zile nyingi ako nazo, awe katika ghafla hii wakati kama huu. Namjua mheshimiwa ni mnyenyekevu mno na anapenda hii mambo ya skills. Mimi nimeshatembea kule ile shule iko pale Mwijambo kule mbele ile Mwidani.
Ndani.
Kama unaweza pata nafasi na uko hapa na hujawahi kwenda kule, tembea pale uone what's happening there. He has transferred the skills to one institution and that institution is doing a lot. Watoto wametoka pale, wengine short courses, long courses with the skills, na wamehitimu, na wengine hata amewapatia makazi. Wakati huu, miaka hii, ile kusema mimi natafuta kazi, ukiulizwa unatafuta kazi, unasema natafuta kazi yoyote. Hakuna kazi inaitwa yoyote ulimwengu mzima. Hakuna kazi inasema uende kwa mheshimiwa unasema nataka kazi yoyote. Haiko. Ile kazi iko ni kazi ya skill ile umehitimu. Mimi ni operator, mimi najua, mimi ni driver, mimi najua kuoperate machine, mimi naelewa mambo ya ufundi ya kushona cherehani, Mimi naelewa mambo ya saluni. Kule Mwidani ameweka mpaka mambo ya saluni. Mheshimiwa ameenda chini kiwango ya yule ambaye hata hujaenda shule. You can get a skill from that institution. Hiyo institution, mheshimiwa, nitakuwa nikihubiri kuhusu hiyo institution, sijui kama nitakuwa nakosea, lakini nilienda huko twice, nikaona the operation ziko pale, nikasema it is out of your knowledge na bidii yako, na anajaribu kuwasaidia watoto pale kusoma. Mheshimiwa, mimi kwa jina ni John Magara. John Magara, mimi ni chairman ya Kenya Driving School Association FICE na Coast Driving School chairman. Mambo yote yanahusu mambo ya driving, shule zote, hata zile mnaona iwe wapi, iwe all coast, hata kama kuna shule Lamu mimi najua, na Kenya mzima, hata kama kuna shule iko mbali mbali kule, hata kama ni huko Homa Bay, Mbita, ufuke uingie boat uende tu 1 hour mpaka Mfangano, najua ni shule gani iko huko. Na hii skill ambayo mna gain either driving ama plant operation iko na market. Iko na market. Mheshimiwa amefanya kazi. Mheshimiwa ajisemi yeye, lakini vizuri ni msifu. Yeye asemi mambo yake, anafanya, akimaliza anaondoka. Lakini atakupa nafasi ya kwenda kufanya kazi nje kama una skill. Get the skill ambayo umepata. Umesikia director amezungumza vizuri. Hii sio mwisho. Kazi operation ni mrefu, zile mashine mnaziona ziko hapa siku nyingi. Mambo ya China Road ziko hapa. We are doing a lot, na hii yote mpaka uwe na skill. Kwa niaba ya shule ya SAFFAT, Mheshimiwa, tuko na mashule, tuna operate driving schools zote, hata mimi. But this is one of the best school we can give as an example. Mimi mwenyewe napeana kama example kwa wengi. The directors wa hii shule, Mheshimiwa, they are very honest, straightforward na they are to the task. Wale wanafunzi wametoka hapa ni wengi na wanatoka kama wamejifunza vizuri, sio ile kupitia, wanajifunza able to operate, na tumeona wame demonstrate pale chini. That means ile management ya shule inazingatia ku make sure amepata skills. Na further to that, nashukuru director, naona mmeadmit wasichana wetu, wa dada. Ni skill iko inaonekana kama ni ya vijana. Vijana, Mungu awabariki sana, mpanue mawazo yenu away from what you have gotten here, ipanue kule nje na mtajikuta mko katika hali nzuri ya kazi. Thank you so much. Karibuni sana na asanteni sana.
Asante.
Mheshimiwa, at least to give us a word and at least you also karibu.
Asante sana. Vizuri sana.
We clap for him.
Hamjambo. Sasa nina furaha na nashukuru Mungu ametuwezesha tukafika hapa, na isipokuwa tuko na challenge. Sasa hii tuna function tu hapa Gome ambayo gavana anakuja na mimi ndio mwenyeji, na anakuja pia balozi wa France kwa sababu ya program ya kutoa chakula kwa watoto wa nursery. So nikasema tu nifike kwa sababu nyinyi majirani, lakini pia kule nisionekane labda nimefanya ujeuri, especially kwa mgeni. But otherwise napenda kutambua director wetu wa SAFFAT, Earth Movers, pamoja na chairman na walimu pamoja na nyinyi pia vile vile. Shirika hili tumeshawahi pia kufanya kazi na wao, tumeleta pia wanafunzi wetu wakasoma, na nakumbuka likiwa kule sehemu za karibu na Hadija Primary one time, na sasa limekuja jirani na sisi hapa Changamwe. Najua hatutakosa kufanya kazi pamoja, na niseme program kama hizi ni muhimu kwa wakati tulionao, kwa sababu saa hizi kazi ambazo zapatikana ni kazi za ujuzi. Ujuzi wa aina yote ambao unaweza kutumia mikono yako ndio inaweza kupatia kazi. Na nafurahi kwamba kina mama hawawachi nyuma. Mimi nimekuwa na soft spot na kina mama kwa sababu naona huwa wanajituma sana, na nimesema nitafanya program Bwana Kilai, wao watu wetu wa news Tutembee katika constituency, kila mama ambaye anafanya something extraordinary tuwe tuna mcapture na tunachukua maisha yake mpaka kwa nyumbani kwake, alafu baadaye tutaweza kuja kumzawadi mbele za watu. Kuna mmoja anapeleka mkokoteni anauza maji, kuna mwingine, wengine wanakoroga hata kwenye site wanafanya, kuna mwingine anapeleka tuktuk. So these are some of the things ambazo kidogo huwa zinani move sana, kwa sababu vijana wetu, I'm sorry to say this, vijana wetu siku hizi wanakaa maskani wakisema hakuna kazi. Hebu niulize nyinyi jamani, kazi ni nini? Kazi ni kitu chochote ukifanya utapata pesa, bora kiwe within the law na kiwe ni halal, si ndio? Anything that you can do that can give you an income ndio inaitwa kazi hiyo. Wakikuyu wakisema wira ni wira, si ndio? Kazi ni kazi. Lakini sisi tukaanza kuchagua kazi, tutasema kazi lazima uandikwe KPA, lazima uandikwe county, lazima uandikwe wapi. Kusema kweli, hizo ni opportunities ambazo ni chache sana na ni haba. Wanasema ulimwengu mzima percentage ya watu ambao wameajiriwa kazi ni 20%, meaning 80% ni wale ambao wanafanya shughuli zao. Swali ni rahisi, katika wale ambao wamejiajiri na wale ambao wameajiriwa, wapi wana pesa? Usijibu, fikiria tu mwanzo. Wale ambao wana pesa ni wale wameajiriwa ama wale ambao wamejiajiri? Wale ambao wamejiajiri wana pesa ambazo watu hawajui, si ndio? Huyu mwingine wa mshahara kila mwisho wa mwezi anajulikana kila mtu, kwa kuwa ni mwisho wa mwezi jamaa ana pesa, si ndio? Na kumbe hata huna pesa, ni pesa ambayo ishapangwa, ikimaliza wiki mbili imeisha, anaomba tena dua mwisho wa mwezi mwingine ifike haraka, si ndio? So kitu ambacho nitawa challenge ni kwamba hata hii umefanya ni training, ni akiba katika akiba zako za maisha. It's a story you are writing. Unaweza kuitumia hii, still unaweza kufanya something else ambayo unaweza kupata pesa. That is the essence of doing whatever you're doing. Na ichukue kama challenge kwa lile ambalo umesoma ndani ya darasa, ulitafutie nafasi ulitumie na uweze ku excel. Yani ufanye ziada mpaka wale ambao wanakuajiri waone juhudi zako na waone skills zako, na wakiwa na site nyingine wasisite kuwa wakuchukue. I think nyinyi mnaelewa ya kwamba ikiwa unafanya kazi mzuri, especially katika hizi projects ambazo zinaendelea katika nchi yetu, unaweza kutoka Thika ukabebwa ukafika Kisumu, site hiyo ikimalizika ukabebwa ukaenda Kajiado. Kwa sababu gani? You are a good worker. Sijui mnaelewa. When we say a good worker, unalinda machine mwanzo, si ndio? Uharibu na hakikisha vile unavyofanya ni njia ambayo ile mashine itakuwa inaoperate vizuri. Jambo lingine, wewe una bidii, unaamka mapema na unafika kazini zile saa zinazotakiwa. Tena huchukui advantage mtu kama hakuna, wewe unapumzika. Yani you know you are a dedicated worker, na ujiambie kwamba lile ambalo unafanya lina mchango katika taifa. Mfano, unajenga barabara, sio? Sasa ile barabara ina mchango mkubwa katika taifa letu. Ukiwa utaijenga vizuri wewe, basi unachangia ile barabara iweze kutumika kwa muda mrefu na isiwe na kasoro yote. Lile lolote ambalo unafanya ujue linachangia katika kuendeleza hili taifa letu. Alafu ujue pia unapokuwa unafanya ile kazi, kuna watu wanakuona na kuna watu wanakuadmire, si ndio? Na kuna watu wanaona kumbe hata wanawake wanaweza kufanya hii, hata mimi pia nitafanya. You know, we have some lorry drivers tena zile big companies, and they are actually excellent drivers, reliable drivers, na wanajisikia eh? Kwa sababu wanafanya nini? Ile kazi wanaichapa vile walivyotrainiwa na waka excel. Sasa this is what is expected of each one of you. Kazi yoyote unapewa wewe ifanye kwa roho yako yote.
Ili wengine waipende ile kazi kwa sababu yako. So unajua kama mimi zamani nilikuwa mwalimu, wengine wakatamani kuwa walimu kwa sababu vile mimi nilikuwa nikifanya ile kazi ya ualimu. Sasa hii mimi ni mbunge, wengine wanatamani kuwa mbunge kwa sababu vile kazi ambavyo ninaichapa. So hata wewe unayo nafasi hiyo, ile kazi ambayo utafanya uifanye kwa uzuri, mwingine anayekuona atamani na yeye pia awe atakuwa anafanya kazi kama hiyo yako. Nilikuwa na jirani yetu zamani Mkisii kule Port Reitz. Alikuwa yeye anafanya kazi kule airport, na akilewa alikuwa na nyimbo moja anaimba. Sasa ile anatoka kwenye ulevi huko anakuja nyumbani kama saa 3, saa 4, saa 5 usiku, anasema usiibe wala usinyang'anye, vya kuiba havina baraka. Ukishajua huyo basi ujue huyo jamaa ndio anaingia, ni kama anabisha hodi afunguliwe mlango. But then alikuwa na nyimbo ambayo ilikuwa ina message. What is the message katika hiyo nyimbo? Usiibe chochote wala usinyang'anye, kwa sababu utakapofanya hivyo ndio sababu ya wewe mwanzo kufutwa kazi, isn't it? Ama hata ufungwe, si ndio? Mambo ya baraka ya Mungu kwa wacha hapa hapa tu duniani, that is the challenge ambayo utapata. Alafu niseme kuna wanaume hapa, naona hawa kina mama hawa, they are very beautiful and they are meant to be our queens in the homes. Wanatakiwa wachungwe, walindwe, wapendwe, wabembelezwe, wafanyiwe mambo yote mazuri mazuri. Nani atafanya hiyo kazi? Ni sisi wanaume. Lakini hawa wanaume wafanyao mambo siku hizi wako wapi? Wako kweli? Wachache. Wengi ni wale hawana time na hawa mabibi, si ndio? Anataka kukaa huko kwa maskani huko mpaka saa 7 usiku, bibi anabaki nyumbani peke yake. Jumamosi ameenda kukaa kwa grupu ya mgukaa na ile mambo mengine mpaka asubuhi. Bibi na mnapokuwa mnapeana zile pete mnasemaje? Mtakuwa mnasema nini Kikristo? For better for worse, isn't it? Mbona sasa haiwi? Ikiwa tunaingia katika real life, tunawatesa hawa kina mama. Sasa sisi vijana tunawaoa, alafu tunakuwa na tabia ambazo haziridhishi, mpaka hawa wakina mama wakikaa peke yao wanaona sasa nilijitia katika shida gani? Mwisho aone the best thing akae peke yake. Anaweza kuchukia hata wanaume. Niliwaambia mtu anaweza kupenda kazi sababu wewe unafanya kazi vizuri, sio? Huyu naye anaweza kumchukia mwanamume kwa sababu ya wewe mwanamume, wewe sijui ni wewe kama ni nani, sijui ni nani hapa. Alright? Na nyinyi kina mama pia vile vile wanaume wanapitia mitihani mingi sana wakati mwingine. Wakati mmoja nilipokuwa niko hapa kama mwalimu, hivi sehemu zote hizi zilikuwa ni viwanda vya kazi. Kulikuwa na Kenya Rayon na so many other companies. Siku zingine tulikuwa tukija tukitembeza watoto huko waje waone watu wanavyofanya kazi. Hiyo mashine za kutengeneza nguo ilikuwa, acha zenu za siku hizi, ilikuwa ina fujo, yaani fujo ile ambayo masikio hayawezi kuvumilia. Hata wakitoka nje, kwa sababu ya yale mazoea ya kule ndani, bado huwa wakitembea kama wanaenda nyumbani wanapiga makelele na hawajui kama wanapiga makelele. Sasa watu kama hawa wakitoka huku wakija nyumbani, unaenda unamletea tena shida zingine. Huku amepatikana na makelele yote haya na shida zote hizi, na wewe akija nyumbani unamletea dharau na mambo kama yale, si ndio? Kina mama hata nyinyi pia mtuchunge pia vile vile. Hata sisi tunahitaji kupendwa, ama sivyo? Tukipendwa hata sisi pia tutawapenda, si ndio? Na tutawaenzi na tutawabembeleza. Wangapi hapa wana mawazo katika fikra zao ya kwamba utakapokuwa umeoa utakuwa na nafasi angaa Jumapili Jumapili ukimchukua mke wako mkishikana mikono mkienda, hata kama hamna pesa za kula chipsi, lakini mshikane mikono tu mkatembee muangalie maji ya bahari. Wangapi wana mawazo kama haya? Ama hata siku moja haitatokea kuwa mtaandamana.
Mkiwa mmeshikana mkono. Wengine watakaa na bibi zao mpaka wazeeke, hakuna mmoja ashamwambia mwenzake "I love you", hakuna. Hata wengine birthday pia hawajui, si ndio? So these are some of the things ambazo huwa tunafanya ambayo ni makosa. We can make life to be very interesting and very lively hata kama hatuna pesa. Usije ukaona furaha ni pesa, furaha ni wewe mwenyewe tengezea na maisha. So haya ambayo tumekuja kujifunza hapa kwa hii shule ni njia moja itakao kufanya wewe uweze kupata ajira ama kujiajiri, upate pesa, upate bibi, upate watoto na uwe baba mzuri, uwe mfano mzuri. Usiwe mlevi, usiwe mtu wa kula mogokaa wala marungi, kwa sababu haya yatakuwa yanaharibu budget ya nyumba na hayatakupatia wewe mawazo. Niwaambie wale ambao wanakula marungi, wale ambao wanakula muguka, wakikaa katika maskani zao hakuna jambo lolote la maana ambalo wanaongea, lakini kwa bahati mbaya kila mmoja anajisikia ana idea kuliko yule anaitwa nani yule mtu ambaye anatengeneza mambo ya internet. Yaani anajisikia ako na ideas, the best ideas in the world, kumbe anazungumza zero zero kabisa. Hata leo unamrekodi ukaja ukamwonyesha siku ya pili, ataona kumbe, lakini sasa ile anazungumza anajisikia ati he has the best ideas. But let me tell you, kama kuna kitu ambacho kimeturegesha nyuma sisi pande za mijini na pande za huku chini ni hayo madude tunaita mogokaa na marungi na vitu kama hizi, kwa sababu watu wengine wanafanya maendeleo, sisi tunakaa kupoteza time na haya vipakiti pakiti. Si mnaona jamani? So hata nyinyi mwaweza kutoka hapa mkawa victims ya hayo pia vile vile. But I can assure you, kama hata serikali iko genuine, vitu kama hizi zote zingekuwa zimekuwa banned. Kwa sababu gani? Haziletei uchumi wetu kuendelea mbele. Tuelewana hapo? So napenda kupongeza shule yetu kwa kuwa na mumeleta wazo la kusaidia vijana waweze kupata ujuzi. Na niwaambie pia, wakati mwingine muelewe ya kwamba unaweza kuwa una ujuzi lakini huna certificate. Na unajua kama hauna certificate hutambuliwi, si ndio? Lakini leo iko nafasi. Pale kuna shule inaitwa Kenya Coast Polytechnic, si ndio? Kitu kama hivyo eh? Pale ikiwa wewe ni fundi mzuri lakini unfortunately huna certificate, fundi wa aina yote, utakwenda pale maybe for a few weeks, watakufanyia training kidogo na testing. Baadaye wakikuona level yako ni gani, watakupatia certificate commensurate to the skills and experience that you have, ili uweze kutambulika. Na hii certificate saa ingine inaweza kukukosesha kazi. For information, you could be a very good driver wa hizi machines, a very good mechanic, a very good mason, but if you do not have a certificate utaambiwa, "I'm sorry, kaa wapi? Kaa kando," si ndio? So that is also another opportunity. Alafu don't stop learning. Ukipata mashini moja, kuna mashini zingine pale katika site zenu, utafuta yule rafiki akusaidie, akusomeshe, hata hiyo mashini nyingine ufanye nini, ujue. Then ukiwa umeshaijua, utafute leseni yake pia vile vile. That is how you grow your skills. Usitosheke tu na hii ka forklift hapo kamoja. Ukishamaliza, kama kazi ya forklift imeisha, utaenda kufanya kazi wapi? Tuelewana? So learn other machines, learn other skills, but don't forget, as you are progressing, ukicelebrate happy birthday, one year is gone. Ukicelebrate December ati happy new year, happy new year, tunakuona kwa TV, si ndio? You know one year has also elapsed and you are going towards retirement. Retirement is the age kama huyu mzee na mimi na huyu pia anaenda towards retirement. Retirement inataka preparation. Preparation ni nini? Kufanya investments ndogo ndogo. Wewe utafanya kazi miaka 35, hata mkokoteni huna ambao unaweza kuweka pale, mtu akakodisha shilingi 100 kwa siku akawa anakuletea. You understand what I mean? Mkokoteni unaweza kuletea 200 shillings per day, si ndio? Kama una mikokoteni mitano, una pesa ngapi? 1000 a day. Kama una mikokoteni 10, 2000 a day. Lakini hii yataka nini?
Unapokuwa unapokea mshahara, unajaribu kufanya biashara zingine ili ufanye investment in preparation for your retirement. Saa hii nyinyi hamhitaji pesa, unahitaji pesa wakati wetu sisi, wakati umemaliza kusomesha, sasa wataka kwenda holiday, tunaulizana wapi tunataka tuende, Egypt, Morocco, sijui, wacha tuende tukajaribu pande hii, alright? Unapiga tu simu kwa travel agent, si ndio? Anakufanyia mpango ya booking na kila kitu, unaenda. Iko shida? Hakuna. Haya, wataka kwenda Eldoret, kwenda kutembea, kuangalia huko ama Uganda, unaenda. Wataka kukaribisha marafiki zako chai jioni, wafanya. Wajukuu wako wamekuja holiday, you have time for them, wachinjia mbuzi, alright? Lakini hebu niambie, wewe huna pesa, umeretire, wakodisha nyumba, pesa ya kulipa nyumba huna, mara uko na sukari, uko na pressure, kuna dawa watakiwa kulipwa SHA, huna. What will happen? Saa yote utakuwa kwenye simu, wampigia, waitwa nani wewe?
Masika Hawa Bakari.
Eh? Hawa, piga Hawa. Hawa akiangalia, huyu naye jamaa uliza, kwani si yule jamaa atoka kunipiga mimi sasa hivi. Wewe wampigia yule mwingine na yule mwingine. Why? Huna pesa. Kwa sababu you never prepared yourself for retirement. Na nikwambie ya mwisho kabisa, kaa na watu wenye fikra mzuri, fikra ambazo zinazalisha mawazo. Usikae na watu wapumbavu, usikae na watu wajinga, because they will not add value to your life. Hadithi yangu mimi ikaishia hapo, na nikwambie wewe, you are writing your own story. Uko na miaka mingapi leo? 19. Story yako hiyo unaweza ieleza for half an hour tuikae imemalizika yote, si ndio? Ama hata mimi yangu naweza eleza for half an hour ikawa nimemaliza. But then write a good story about yourself. Tumeelewana eh? So napenda tu kumalizia hapo kwa sababu ni vile nilivyoelezea, mimi ni mzungumzaji, lakini leo sitazungumza kwa sababu niko na function pale na na hakika pengine hata wageni watakuwa washafika. But I wish you the best of luck in your life. Nimeambiwa kuna watu wametoka mpaka Kongo kuja kusoma mambo ya hapa, na wengine wako hapa hapa Changamwe hawawezi kufika hapa kwa nyinyi kuchukua hatua ya kuja kujifunza. But take it as a challenge to further this knowledge to greater heights so that you can serve your country in better capacities, and of course to make sure you get hold of any opportunity that comes your way. With those many remarks, I must thank you very much for inviting me or for considering me for this occasion. I feel very much honored, and definitely we'll see also how to support you, because I know that is the reason why you invited me. Sio? Nataka hata mimi niregeshe mkono, si ndio? Basi pengine mtutembelee pia kwa ofisi ndio tuweze kukumbushana, hata sisi tusupport nyinyi muweze ku train hata wanafunzi wetu pia vile vile. Sasa nawatakia wakati mwema, muwe mababa wazuri, mabibi wazuri, mabwana wazuri, usiwe a disappointment. Sitaki kusikia that guy was very abusive, eh? Kabidi pia mimi niache. Unajua mimi I get stories from young ladies. They confide in me. Mtu ananielezea. Sasa mimi nikisikia warembo wanaumizwa na wavulana kama nyinyi, saa ingine hata mimi nasikia niwe na matingatinga mengi, nikaona wavulana njiani niwakanyage, niwachote kuna hiyo mashini, niwatupe kule kwa bahari ya Kibarani kule. Eh? Kwa sababu gani? Wanawake are meant to be our angels. Here and also kule mbinguni. So unajua kule mbinguni pia utapewa wabibi wazuri. Sasa kama hapa duniani unawatesa, kule utapewa bibi shetani huko mbinguni huko. Asanteni na mbarikiwe na muwe na maisha mema na maisha ya mafanikio. Asante.
Tunafundisha pia mambo ya health and safety. So we also have a small voucher for her.
Mashallah, great. Khadija Juma. Khadija Juma, kutoka pande gani wewe? Barichini. Haya, pongezi.
Songea hivi.
Haya, kwa ufupi.
Your certificate kutoka hapo.
Congolese. Moses.
Kutoka Kongo.
Yes.
Vitambia Moses. Sasa hii maneno umefaulu. Yesu nyawa nyaye.
Was also, yes, demonstrated forklift, yes.
Huyu alikuwa anawapeleka hii. Asante sana. Bwana. My daughter ataolewa na nani? Hasa watu wanabidi wachague ati fulani aje aoe mtoto wangu kwa sababu wanaogopa utamtesa mtoto wake. Asante sana. Thank you very much.
Bwana Director, Administrator Madam, and the Chairman Mr. Mangara, Mr. Manyata, teachers, students, hamjambo. And I don't call you students, I call you machine, ama ni plant machine operators.
Plant machine operator.
Yeah, plant machine operators. Hamjambo. This is your special day that you are graduating, and it marks a very significant milestone in your journey. Mko na habari hiyo? Because your hard work and dedication and perseverance have paid off, and you should be incredibly proud of yourself. Si ndio? Si mkipata kazi nje mtaenda? Si uko na knowledge, uko na skills, uko na experience. Hata saa hii sema uko na experience. You've gotten the skills and at the same time you have gotten the experience in the institution. How? Ukiangalia yule ambaye anafanya ile inaitwaje hii forklift, si ametrain first, lakini saa hii ukimwona bado anafanya hiyo training, na si training amefanya pale today amedemonstrate experience. So you are getting the skills and at the same time you are getting the experience within the institution. Ama umejifunza kupeleka forklift leo, umekuwa ukiendesha. So whatever you have been doing after that is experience. When you are asked, do you have experience? Yes, I have experience. Where did you get it? In SAFFAT. Utakuwa unadanganya? Utakuwa hujadanganya kwa sababu umetrain and at the same time ume experience, na tumeshuhudia ukifanya hivyo. When you are doing it, you are not training. You are showing us the skills you have. So you have the knowledge. So as you move forward, remember that your skills can open doors to new opportunities. There are so many opportunities in the industry. Umesikia mheshimiwa akisema kwenye Kenya Post. Unaweza kusema umefanya forklift, lakini unasema I can also do excavator. Can you prove to us? Without now paying, you go to Kenya Post. You demonstrate your knowledge. You demonstrate your skills to the people seated in front of you or who would like to know whether you know about excavator. You demonstrate, you know. You get a certificate in excavator plus the one you gotten in SAFFAT of forklift. Hapo mnaelewa? Inaitwa recognition of prior learning. Mmesikia hiyo? Recognition of prior learning. Let me give an example. Hapa kuna watu wanajua kuendesha bodaboda, lakini mko na license ya kuendesha. Hiyo inaitwa prior learning. Hapa kuna mtu anajua kusonga nywele for example, lakini ako na certificate. Hiyo inaitwa prior learning, si ndio? So this is what now the Kenyan government is doing. Inahakikisha if you have skills, you have been using those skills in the industry or maybe locally, you can now get a certificate, because a certificate now looks like it is now limiting some of you to get the jobs. So it is not an obstacle anymore. You can get a certificate when you go for recognition of prior learning. So when SAFFAT gives you backhoe loader, you have been given other skills within itself. So you can get one certificate, you can add another certificate through recognition of prior learning. So stay focused, keep learning and strive to excel. Strive to excel. Ni kama vile umeambiwa tengeneza historia yako. Beautify your CV, your profile, iweke vizuri. Usiseme baada ya kumaliza hii sijapata kazi, kazi haipatikani. Umesikia mheshimiwa akisema do others and others. There are so many opportunities to get other skills. Usikwamilie kwa Pamoja. Ukipata opportunity pia ya kurudishwa hapa, because I'm very sure mheshimiwa atasponsor wengine na hata the county. Ukipata opportunity, usiseme nilikuwa SAFFAT nikafanya forklift. Rudi ikiwa utakuwa sponsored for another operation, machine operation, njoo ufanye. So we cannot stick to that. We cannot live on the past. We have to see the future and move on, isn't it? So also in our TVET programs, there is the CBET way. We are now going CBET way. This is an extension of CBC. The CBC started with the primary schools. Now it is handing over to secondary schools, isn't it? So as they hand over to secondary schools, they are also handing over to vocational institutions, because not everybody will go to secondary schools. That is class grade 10, isn't it? Senior secondary. So there might be not everybody will be going to senior secondary. So we'll also welcome others to train them on CBC. But what ours is CBET, Competence-Based Education Training. And this one will be a dual training, 50% in classroom, 50% in the industry. So that is now the modular training. 50% in the classroom and 50% in the industry. So that is the program now which is coming very soon when the grade 9 shifts to grade 10. So kile nawaambia leo, ile kazi ambayo sasa ukigraduate, you become another person. Si vile ulikuja. Ama you are living the same way you came here. Unaenda ukiwa mtu ambaye ako na skills. Unaenda mtu akiwa na mtu ambaye ako na good, let's say discipline, let be good character. Kuna ile tunaita character development, isn't it? And I'm very sure SAFFAT is very good in character development, si ndio? In SAFFAT you have learned how to keep time. Kweli urongo? Ukiwa umechelewa inakuanga aje? Na si mheshimiwa ameongelelea mambo ya time. In SAFFAT unatoka ukiwa good timekeeper. That is one thing I know because I heard some of the youths here. Akichelewa ako klasi ya saa 1, ikifika saa 12 yuko nyumbani anasema acha nitoke. Si ukunywe chai? Ah ah. Nitachelewa class. Na nikichelewa class ni mambo mengine. Si ndio? Kwa hivyo hiyo is part of training you how you are going to behave in the industry. Ikiwa you are supposed to report on duty maybe at 6:30, 6:30 you are there, si ndio? Ni wangapi wanaripoti saa 1 hapa? Hakuna. Mmekuja kukiwa kuzuri. Ni wangapi wanaripoti saa 1?
The earliest is 7:30.
Is
We start our practical at 7:30 for plant handling.
at 7:30.
Yeah.
Wakati huo ilikuwanga saa 1. Because to handle 93 students per day, it was not easy. They managed to handle 93 within the institution you have here. So unatoka hapa ukiwa good time management keeper, unatoka hapa ukiwa mama mzuri, ukiwa baba mzuri ambaye anajua kwamba watu wanajua kuishi na watu, si ndio? Si saa hii ukiwa hapa jirani yako ni nani? Ukiwa hapa jirani yako ni nani? Jirani yako ni nani? Yuko wapi? Hebu shika jirani yako. Huyo ndio jirani yako. Ukiwa hapa jirani yako ni yule aliye na wewe next, si ndio? In case ukianguka, nani wa kwanza kukuinua?
Jirani yako.
Utangojea mume wako ama bibi yako kutoka nyumbani aje kukuinua, ama mama yako ama ndugu yako? Yule uliye naye karibu ndiye jirani. Machache, nawatakia mema mkienda pale nje, na much greetings from our chief officer in the Department of Education. Thank you.
Thank you. He has done safety, health and safety and forklift. And also there's a gift voucher for him.
Sami, congratulations.
Sami has been one of the who was challenged, and she's our class rep. Being a lady, she has done driving and now she's pursuing forklift.
Yes. My name is Davis Manyata, Quality Assurance and Standards, Mombasa County Department of Education.
Is just to give you the congratulations on your stay at Safat Driving, I mean SAFFAT Earthmovers and Driving College. And there is something which has been written there for safe and competency in machine and motor vehicle operations. So what is expected of you? As a quality assurance officer, normally I'm concerned much on what is delivered, right from the trainer to the trainees and from the trainees to the trainer. So there are some assessments which I normally conduct for trainers and assessments which I conduct to trainees. Now, the assessment which I have conducted today through observation is that I can give it a 95%. Now, what is this 95%? Right from how the trainees have conducted themselves. Tumekuja tukawapata tayari wamefika. Tayari hapo tunaanza assessment kuanzia hapo. Number 2, nimepata trainers pia wamefika. Madam ameongelea kuhusu time management, hata guest of honor the same. Kaona kwamba performance iko sawa. Kaenda kwa ground, demonstration imefanyika na wote wame perfect what has been taught by the trainers. Tayari naangalia trainer kile amefunza, amekifunza vizuri. Because kuna sheria, tunaenda step by step. Kitambo upate mwanafunzi amefanya kitu practically, it means mwalimu wake alimfundisha vizuri. Hakuna mahali ameambiwa eti fanya hivi, fanya hivi. We nenda forklift hii hapa peleka. Sawa, eh? So that is congratulations to those who have done or performed the demo, plus those ones ambao walikuwa wamebaki hapa, sio kwamba eti nyinyi hamwezi fanya. Sawa, eh? Nyote mko sawa, and that is why you are being awarded the certificates. Sawa, hoping that next time hao ndo wako kwa nini
Yeah, they are the next graduates.
graduates. Tuna expect pia na mtaniona nikija hapa, cause pia mimi ni mwalimu in a certain field. Sawa, electrical engineering. Ni mwalimu tena ni quality assurance, so I can do part time trainings. Wakati wanafunzi wamekuja hapa watafundishwa hizo courses zingine, will be available to support SAFFAT Earthmovers. Thank you and congratulations.
Forklift.
Yes.
He has done excavator, but he started with driving and then excavator because it's a requirement nowadays.
Yes.
You cannot go to plant machine if you've not done driving.
We congratulate you so much.
For mechanic, so he'll be joining us next year.
Oh. Karibu.
Thank you so much.
And then we have Filipina. She has done forklift and now she's doing reach stacker or top loader. Okay, Kiongo. Health and safety. And then we'll invite one of our trainer, Mr. Nasir. He's also my trainer.
Oh.
So we have Stacy, Madam Ann. I think this one I'll give it to myself. Yunus, Henry. We have Clinton. Clinton, who has given an apology, is at work. We have Abel. Maybe Madam Ann can tell us because she confirmed yesterday. He confirmed yesterday.
Today happened. Brian Ochieng had traveled to a country, and then Ronald Mark hajapata ruhusa kazini. So those are the few. Then we have Yunus, he's also pursuing forklift, but this is for health and safety. Today's program, which first I'd like to thank the Almighty for to thank the Almighty God for bringing us today here, because I believe without the graduates and the guest of honor, this function will not be here today. Kuna keki tutakata, ambao tuko na wageni hapa watatusaidia kukata, so that we show appreciation. I know it has not been easy. Some of you mnapewa jina hapa naitwa Madam Noko, nikisikia pale Madam Magdalene akisema kuhusu time, they know. But we always say a good parent is the one who gives you a bitter pill, so that tomorrow ukirudi utanikumbuka. And I have few who comes back akisema, "Madam, nilikuwa naona uko mkali, lakini sasa hii naona matendo yake." Na mara nyingi tunasema sisi watu ambao tulifanya those many subjects tunajua adabu ya shule. The disc you get when you go to toilet, when you speak Kiswahili, lakini sasa CBC hakuna kitu kama hiyo. So tunajaribu kuenforce vile tunaweza. Then without you coming to an institution, tungekuwa hatuwezi kutrain. So that is also an appreciation for choosing us as your trainer, and also to appreciate the hard work, the perseverance, and also to appreciate that we had no any case like maybe abusive or attitude towards the trainer. Kama mwalimu alikuwa mkali, tuko na mwalimu mwingine mkali, hatupigi kiboko. We are doing that because we love you. And when you achieve outside there, it's the name that it is carried forward. And most of you are coming here because of referral. Umesomea wapi? Nimesomea SAFFAT. You refer, go there. So some of you wameendelea na wameleta wenzao. I also appreciate. And lastly is to wish you success in your future endeavors. Na kama vile tumesema, kazi ni kazi. Ukitoka hapa wakati umepatiwa the attachment letter, start working on it right away. Usiende nyumbani useme sijapata attachment, sijapata ajira. You can start even as a cleaner. But sasa ile unapata ka opportunity na kuna ile machine unajionyesha skills zako pale, si ndio? Then mwajiri anasemaje, kumbe unajua kupeleka, ndio umeanza kuajiriwa pale. And I believe all of you mkitoka hapo, wale wamegraduate, mtapata ajira if you work hard. So thank you very much. And being a Friday, we always close early. So let's clap for ourselves first. And then let's clap to our guest of honor. And lastly, Madam Anne will head us by cutting the cake with Mr. Magara and the guest.
Teachers and my fellow students. Good afternoon. My name is Sharon Atieno. I'm honored and privileged to stand here as the class representative on this special occasion. We are grateful to the Almighty for the guidance throughout our learning journey. We'd like to extend our heartfelt congratulations to our graduates receiving the certificate. Your work and dedication have paid off. We shared laughter and memories here at SAFFAT. Let's continue striving for excellence. May your newfound skill take you to greater heights. We also like to extend our heartfelt gratitude to our instructor for the guidance and expertise and support. Your training has equipped our peers with skill and confidence to operate safely and efficiently. We are also grateful to our training institution for providing excellent facilities and resources to learn. Thank you, our guest of honor, for joining us today. I'm grateful for your presence here.
So, chairman, director, and some few hours, let's go. Sharon, yourself. Ali, nasikia umetajwa.
Sasa sijui kutakaa vipi huko na Mr. Chairman yes.
Yeah. Guide me.
Makofi basi wakikata.
Yeah. So to our ladies and guide us, they katakata yeah.
Haya.
Kata, kata, imbeni bwana. Kata keki, kata, kata, kata keki samba. Sipendeza bwana. Mazuri haya bwana.
Haya, Ali nataka unipigie
Kabisa kabisa. Hizo zilishapa. Karibu sana.
Ndani mnamjua. I always talk of Madam Ann. Unasikia nasi. So tuko na mnati hapo. Ile bakoloda kuna mwalimu pia Mr. Makwata ni kukuriana wakati anafunza. Unakuja ujui lakini kubali ukali kama mimi. Nafikiri nilimrithisha. So she's also our trainer, Madam Ann. Na karibu sana wanafunzi wangu.
Kama huyu ilipata puncture, for them walipea puncture, ile mashine lazima, lazima ishuke. Yule msichana akashuka akaambia naweza nikashukisha ile mashine. Wale Wahindi wakaona kama wakadharau kidogo, wakasema wewe kama huyu si Maria, I'll give you the name. Lakini akamwambia mkinipa nafasi nitawashukishia mashine, tulipee puncture, alafu muendelee. Wakasema kwa vile amesema let's try her. Akaingia kwa ile excavator na anaelewa, akaangalia vile alianza ile, kapiga start, akangoja ngoma kidogo, akainua ile chembe. Within 10 minutes polepole ameshukisha ile mashine mpaka chini. Wale Wahindi wamevaa miwani kama mimi, wanatoa wanataka kuamini hawaamini, lakini alishukisha ile mashine kutoka kwa lori, wakafanya repair ya ile puncture na wakamuomba angojee, akangojea, tulimwacha huko. Then after that akairudisha within that 1 hour, they paid her 20K na wakachukua nini yake na akaingia kwa gari ingine akarudi Mombasa. Sisi nitamtuma huko, walisomea hapa, nitamtuma siku moja awazungumzie hapa. Sisi working somewhere, nafikiri walimchukua. Kwa hivyo hamko mahali pabaya.
أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. Ya Rabbi, Mwenyezi Mungu tunakuomba uinawirishe SAFFAT ya Rabbul Alamin. Ya Allah Mwenyezi Mungu tunakuomba direkta wetu na admini wake, Allah uwape nguvu na imani ya kutuwezesha kutufundisha ama ya kutufundishia watoto wetu ya Rabbul Alamin. Ya Allah Mwenyezi Mungu jalia watoto hao ambao wanafunzi hao ambao kwamba wamefunzwa mafunzo waliofundishwa, ya Allah ukawajalie certificate ambazo kwamba wamepewa zikawe certificate zenye ajira ya Rabbul Alamin. Ya Allah Mwenyezi Mungu uangalie na macho mawili ambao kwamba wamekabidhiwa vyeti vyao, ya Allah wakaweze kufaulu katika maisha yao ya dunia na akhera ya Rabbul Alamin. Ya Allah Mwenyezi Mungu tunakuomba vile vile jalia kama ulivyotuletea wanafunzi kwa wingi katika SAFFAT, ya Allah Mwenyezi Mungu jalia mwezi unaokuja tu pamiminike darasa liwe dogo kwa uwezo wako ya Rabbul Alamin. Ya Allah Mwenyezi Mungu tulinde na hasadi ya Rabbul Alamin. Ya Allah tulinde na wale wageni wetu ambao kwamba waheshimiwa wamekuja kwa ajili ya kumuunga mkono direkta wetu na shule yetu. Ya Allah Mwenyezi Mungu nakuomba nao pia ukawabarikie katika manyumba yao Rabbul Alamin. Uwalinde na kila aina ya hasadi ya binadamu na majini ya Rabbul Alamin. Birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam.